J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Kabla kuelekea game ya kesho, turejee kwa Mume. Mume, kuna staili ya Aziz Ki Day leo, lakini ufunguo umekuwa mgumu sana kwa umechelewa goli moja.
Na ndio ilivyo klabu bingwa. Hii ni klabu bingwa. Kwa hiyo lazima ucheze hivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo Aziz Ki Day mwenyewe amefanya vitu vya ajabu sana, vikubwa sana, mpira anagonga nguzo, sio bahati kuingia kwa ajili ya Aziz Ki. Lakini tumefunga kutokana na Mzize, pia ni Yanga, tumefurahia. Unajua Yanga, kuiangalia Yanga ni nzuri sana kama unamwangalia Wema Sepetu katika birthday yake. Yaani unasikia raha sana. Mimi na shangazi yangu huko alikuwa anaumwa ugonjwa wa ukimwi kapona kwa sababu anaishangilia Yanga. Kwa sababu Yanga inakupa furaha, inakupa kama unaumwa harara, si unaumwa ukurutu, ukija Yanga tu unapona, chunusi unapona. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Yanga jamani, kila mtu atanenepa safari hii. Mimi sasa hivi nina kilo zaidi ya 85, si ndio mke wangu? Kwa sababu hii ni ya Yanga. Kwa hiyo mimi naona Yanga inatupa burudani na tumeingia makundi.
Kwa hiyo ulikuwa na kilo ngapi?
Nilikuwa na kilo 60 lakini baada ya kuipenda Yanga na kilo hadi 85.
La kweli hilo?
Muulize.
Mwenyewe tunaona mwili wako.
Si unaona mwili, unaona misuli
Kweli mke tunaona amekubali.
Amekubali, Umeona yeye. Safi, ndio maana ndio raha ya kuipenda Yanga. Na hata hivyo utakuta hata udogo hapo tunapokuendelea mwakani inshallah atahamia Yanga rasmi kwa mambo yalivyokuwa yanapangwa.
Bwana, mlianza na Maxi, mmekuja na Aziz Ki. Ungependa nani afuate?
Pacome Zouzoua.
Kwa nini yeye?
Tunaweka bleach kama kawaida.
Na kwa nini sio mchezaji mzawa?
Tunaondoka mdogo mdogo. Tutakuja huko kwa wazawa. Kwanza tunakuja wageni tunawapa furaha. Unajua hawa ni wachezaji ambao wageni. Kwa hiyo mgeni mkaribishe, mpe furaha, imradi naye ajione kama yeye ndo na yeye ndani ya nchi yake.
Lakini furaha kwa Aziz Ki leo tumeona haijawa.
Yaani utakazizikia afanyaje?
Tunaona pale alipotoka furaha imekatika.
Watu kawapa misuli wanadondoka chini. Lazima dakika 70, unaona sasa dakika 70 zilibaki dakika ngapi hapo? Karibia 20, lakini kocha amemtoa, amemuingiza mwingine na plani za makocha ndo zilivyo. Kama ameona kwamba nimuingize Mzize, nimuingize nani, nimuingize Pacome, na kweli baada ya dakika kama 5 goli limepatikana. Yani ndo plani za makocha zilivyo. Kwa hiyo sawa, Aziz Ki kutoka na tumeshinda
Msimu uliopita mlifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho.
shirikisho.
Kwa msimu huu mmeingia hatua ya makundi. Hiyo wapi pressure?
Ndio. Yani kocha, sisi viongozi wetu walisema kwamba tunataka tufike makundi. Yaani kwamba sisi sasa hivi pressure ndio hatuna, kwa sababu tulichokitaka tushakipata. Sisi hatukusema tunataka tufike wapi. Viongozi walisema tunataka tufike makundi. Kwa hiyo tunapokuja huko sisi tunaporomoka. Hatuna pressure tena. Tunachukua kombe. Sisi hatufiki robo robo. Sisi tunachukua kombe kabisa.
Bwana, leo Mzize ameweka kambani. Unadhani atakuwa mshambuliaji tegemezi ama itapofika mwezi wa kwanza inabidi Yanga ongeze mshambuliaji mwingine?
Kuongezwa ni plani za makocha, lakini kwamba Mzize ni zao letu la timu ya taifa. Huyu atakayeongezwa ataongezwa, lakini Mzize yupo na atazidi kutesa kwa sababu bado umri mdogo na mtoto ana nguvu. Mtoto hajawahi kuumwa hata kisukari, hajawahi kuumwa hata gono, hajawahi kuumwa hata ugonjwa wowote, bado mdogo. Miaka 19 ni miaka midogo sana katika hii dunia. Muache hapo hapo Yanga mpaka afikishe hata miaka 28.
Turudi kwa Aziz Ki. Unavyodhani pressure ya mechi leo ilimchanganya ndio maana hajaa kwenye kiwango chake tulichomzoea?
Mbona ndio vile vile mashuti si ndio yale amegonga nguzo, labda tu hajaingia uwanjani, hajaingia katika kamba, lakini ni amegonga nguzo. Kwa hiyo Aziz Ki yuko sahihi, hamna alichokosea. Kwa sababu labda pressure, kwa sababu Aziz Ki ndio angekuwa afunge. Hayo hapana, hayo hivi. Basi Aziz Ki alifunga na huyo Aziz Ki kagongesha nguzo sawa.
Ikitokea makundi imepangwa na Simba Sports Club itakuwaje?
Simba sasa ndio hamna timu tulianza kuifunga duniani mara nyingi kama Simba Sports Club.
Hii kombe la bingwa hili. Simba klabu bingwa namjua.
Tunakwambiaje? Hakuna timu duniani tulifunga mara nyingi kama Simba.
Okay, sawa, tuelekee kwenye mchezo wa kesho. Turudi kwa mke. Una lipi la kuzungumza? Kesho unaenda kukutana na Power Dynamos mechi ya marudiano. Kule tunaona tayari mlipata ushindi wa mabao mawili kwa mawili kwa wote, mabao mawili sare naweza nikasema. Kesho presha yenu nafikiri itakuwaje?
Pressure itakuwepo kama mchezo, lazima uwe na pressure, lakini kwa Simba kuingia makundi kwao imekuwa so story, yaani ni kawaida kuingia makundi, labda huko kwingine. Kwa mpira kesho utakuwa mpira mzuri, lakini mimi nataka niwaambie tu, lakini nataka niwaambie kesho mapema sana mtu anafunga goli mbili tatu.
Lakini kule tunaona mlikuwa nyinyi ndio mnafanya kuchomoa. Kwa hiyo kesho tutegemee mtaanza au inakuwaje?
Tulikuwa tunachomoa tuko kwao na tumepiga pila nyingi sana, sema Baleke tu alikuwa yuko sawa, lakini kesho akiamka vizuri utaona atachokifanya katika uwanja huu.
Mnaenda kumkosa Inonga kesho, beki kisiki.
Inonga ni beki kweli mzuri, sisi wenyewe mashabiki tunasikitika, lakini pale nyuma pana Juma Kennedy, kuna Shemalong, ukuta utakuwa umetulia na hatuna pressure. Sisi kesho ni kufurahi, hatuna mambo sijui ya day nini sijui nini. Sisi ni pila klabu bingwa, hatunaga mbambamba sisi katika michuano. Wewe mwenyewe unaonaga Chama katika section hii ya kuingia makundi ndio waga anabadilika sana. Chama kwenye michezo hii sijui ya ligi kuu utamdharau Chama, lakini Chama ukishaingia hatua ya makundi, ukishaingia klabu bingwa, anakuwa Chama mwingine, anazaliwa Chama mwingine, na huwezi kumlinganisha na Chama wowote katika hii dunia.
Msemaji anasema kesho nyinyi mnakuja na slogan ya kukanyaga.
Si tunakanyaga. Tunakanyaga afu tunapiga saluti.
Kwa hiyo kesho mnakuja na Moses Phiri.
Moses Phiri atakuwepo, si mchezaji wetu.
Saluti.
Saluti lazima ipigwe, kwani isipigwe saluti? Saluti kama zote. Yaani kesho mimi naomba tu jamani, mje mapema, mje mumuone Robertinho, maana watu wameongea sana kwamba oh, sijui Simba anacheza mpira sijui sio wa kuvutia. Huyo anasema anataka kucheza mpira wa kuvutia aje acheze yeye kama ataweza, kwa sababu wao wanacheza mpira wa akili, wana michuano mikubwa, wana Super Cup, wana ligi ya klabu bingwa, wana ligi kuu hapa Tanzania. Kwa hiyo hawezi kucheza mpira wanaotaka wao. Kwangu mimi bora matokeo, tupate ushindi, tupate point 3.
Okay, shukrani sana.
Asante.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.